Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken yuko ziarani nchini Ufaransa kuijadili Mashariki ya Kati. Na jeshi la Ukraine lashambulia ghala la mafuta ndani ya Urusi. Habari kamili. Gaza. Mashambulizi ya vikosi vya Israel katika ukanda wa Gaza yamewaua watu 22 leo Jumatano. Hayo yamesemwa na madaktari wa Palestina wakati ambapo Marekani ikiendelea kushinikiza juhudi zaidi za kufikiwa kwa makubaliano kati ya Israel na Hamas ya kusitisha mapigano ili kumaliza vita. Madaktari hao wa Palestina wamesema mashambulizi hayo ya anga ya Israel yameua watu hao katika maeneo ya Sheikh Radwan, Zaitun na eneo la katikati mwa Gaza la Deir al-Balah. Maison Abu al-Homsam ni dada wa mtoto aliyeuawa katika shambulio la anga la Israel.
Dada yangu alikuwa kwenye hema na walimrushia kombora yeye na watoto wake. Kosa lao lilikuwa nini? Na hapa kwamba hawakuwa na uhusiano na kitu chochote, walikuwa wanapigwa na baridi na sasa wameuawa na mashambulizi ya Israel. Hili kwa Mungu ni dhambi.
Wakati Israel ikiendelea na mashambulizi yake, wapatanishi ambao ni Marekani, Qatar na Misri wameendelea na juhudi zao za kusitishwa kwa mapigano na kumaliza vita hivyo. Chanzo kimoja kilicho karibu na mazungumzo hayo kimesema kikao hicho kilitoa mkazo zaidi kuliko vikao vilivyopita. Paris. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani anayemaliza muda wake Antony Blinken ameanza ziara yake mjini Paris, Ufaransa leo Jumatano, ambapo atapokea heshima ya juu kabisa ya Ufaransa na kutafuta ushirikiano zaidi kuhusu eneo lenye misukosuko la Mashariki ya Kati. Mwanadiplomasia huyu mkuu wa Marekani aliwasili mapema leo mjini Paris akitokea Japan na Korea Kusini, na safari hii inatarajiwa kuwa ya mwisho kabla ya nafasi yake kuchukuliwa na Marco Rubio mara baada ya rais mteule Donald Trump kuapishwa Januari 20. Hayo ni kwa mujibu wa mwandishi wa habari wa shirika la AFP aliyeongozana naye katika safari hiyo. Blinken atakutana na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ambaye atamkabidhi nishani ya heshima ya juu zaidi ya Ufaransa. Blinken mwenyewe ambaye alitumia sehemu ya utoto wake kwenye viunga vya mji wa Paris amezungumzia jukumu la Ufaransa katika kuunda mtazamo wake wa ulimwengu. Blinken pia atakutana na waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean Noel Barrot katika mazungumzo yanayoangazia Mashariki ya Kati ikiwa ni pamoja na Syria. Kiev. Jeshi la Ukraine limesema leo Jumatano kwamba limeshambulia ghala la kuhifadhi mafuta ndani ya Urusi na kusababisha moto mkubwa kwenye kituo hicho ambacho hutoa huduma muhimu kwa kikosi cha anga cha Urusi. Maafisa wa Urusi wamekiri kutokea kwa shambulio hilo kubwa la drone katika eneo hilo na kusema kwamba mamlaka yake imechukua tahadhari za haraka kwa kuanzisha kituo cha dharura ili kusaidia kupambana na athari za shambulio hilo. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema mwaka jana kuwa nchi yake imetengeneza silaha za masafa marefu zenye uwezo wa kushambulia umbali wa kilomita 700 na droni zenye uwezo wa kushambulia zaidi ya kilomita 1000. Zelensky alisema lengo lao ni kuyashambulia maeneo ya ndani zaidi ya Urusi. Nchi zote mbili, Urusi na Ukraine, bado zinaendelea kushambuliana katika mzozo ambao umedumu kwa karibu miaka 3. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Roma. Kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amemchagua Simona Brambilla kuwa miongoni mwa viongozi wakuu katika moja ya ofisi kuu kwenye makao makuu ya kanisa hilo mjini Vatican. Uteuzi huo unamfanya Simona kuwa mwanamke wa kwanza kushika wadhifa huo wa kihistoria na kuashiria hatua kubwa ya Papa Francis ya kuwapa wanawake nafasi za uongozi na kuongoza majukumu muhimu ya kanisa hilo, nafasi ambayo haijawahi kutokea huko nyuma. Uteuzi huo wa kihistoria wa Brambilla umethibitishwa na vyombo vya habari huko Vatican ambavyo viliandika kichwa cha habari vikisema mtawa Simona Brambilla ndiye kiongozi wa kwanza mwanamke hapa Vatican. Papa Francis alimchagua Simona siku ya Jumatatu na kutangazwa na vyombo vya habari hii leo. Na hatimaye Copenhagen. Waziri Mkuu wa Greenland Mute Egede amekutana leo na Mfalme Frederik wa Denmark baada ya rais mteule wa Marekani Donald Trump kusema anataka kuchukua udhibiti wa kisiwa hicho cha bahari ya Arctic. Katika mazungumzo hayo, waziri wa mambo ya nje wa Denmark Lars Lokke Rasmussen amesema Greenland inaweza kujitegemea ikiwa wakazi wake watataka, lakini haiwezi kuwa jimbo la Marekani.
Waziri Mkuu wa Greenland Mute Egede, ambaye ni kiongozi wa chama cha kisiasa cha mrengo wa kushoto kinachounga mkono uhuru wa Greenland, aliwasili tangu jana mjini Copenhagen katika ziara iliyopangwa. Greenland ina idadi ya wakazi 57,000 na Denmark inawajibika kwa usalama wa ulinzi wa Greenland, lakini uwezo wake wa kijeshi huko ni meli nne pekee za ukaguzi, ndege moja ya uchunguzi aina ya Challenger na doria zinazofanywa na mbwa wanaoishi kwenye mazingira ya theluji kali. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Ndani ya safu hii jioni ya leo utasikia shirika la Msalaba Mwekundu limetoa wito wa dharura kwa ufikiaji wa haraka, salama na usiozuiliwa wa Gaza ili kuruhusu kufikishwa kwa msaada wa kibinadamu. Kampuni mama ya mitandao ya kijamii ya Facebook na Instagram Meta ilitangaza kusitisha sera yake ya kuhakiki maudhui yanayochapishwa katika mitandao yake kwa nchini Marekani. Kwa sasa jukumu hilo ni la nani?
Hilo swala wamelipeleka zaidi kwa jamii, lakini wameiondoa kwao. Athari zake tutaanza kuziona. Wale wanaotoa maudhui sasa hivi wakitumia mitandao kama hiyo, hakuna kitu chochote ambacho watakuwa wanaogopa kufanya.
Na Venezuela iko katika harakati za kujiandaa kwa maandamano yanayoiunga mkono na kuipinga serikali hapo kesho. Salia hapo. Safu yetu ya uchambuzi jioni ya leo inaanzia huko Mashariki ya Kati ambapo shirika la Msalaba Mwekundu limetoa wito wa dharura kwa ufikiaji wa haraka, salama na usiozuiliwa wa Gaza ili kuruhusu kufikishwa kwa msaada wa kibinadamu unaohitajika sana katika eneo la Palestina lililokumbwa na vita ambapo njaa imeenea na watoto wachanga wanakufa kutokana na baridi kali. Wito huo umetolewa wakati ambapo Wizara ya Afya inayosimamiwa na Hamas imeripoti kwamba watu 51 wamepoteza maisha katika mashambulizi ya makombora ya Israeli ndani ya saa 24 zilizopita. Mwenzangu Sudi Mnette na ripoti kamili.
Taarifa ilifafanua kuwa hali mbaya ya hewa ilikuwa ikizidisha hali ngumu huko Gaza kwa kusema kwamba familia nyingi ziliachwa bila hata mahitaji ya msingi kama vile mablanketi. Ikinukuu Umoja wa Mataifa, taarifa hiyo iliangazia vifo vya watoto wanane wachanga waliokuwa wakiishi kwenye mahema bila vipasha joto au kinga yoyote kutokana na kunyesha kwa mvua na ongezeko la baridi. Inaelezwa kwamba shirika la Hilali Nyekundu kwa Palestina linajitahidi kutoa huduma za afya za dharura na vifaa kwa watu wa Gaza kwa nguvu za ziada na za uharaka katika kipindi hiki cha miezi ya baridi, lakini yameonya kuwa kukosekana kwa misaada na ufikiaji kunafanya kutoa misaada ya kutosha kuwa jambo lisilowezekana. Nalo shirika la madaktari wasio na mipaka MSF limeonya kuwa upatikanaji wa huduma za afya pia umeathirika vibaya katika sehemu za Ukingo wa Magharibi. Limesema inatokana na ongezeko kubwa la vikwazo vilivyowekwa na vikosi vya Israel tangu kuanza kwa vita hivyo huko Gaza. Shirika hilo ambalo limesema limeamua kusimamisha shughuli zake kwa muda wa miezi 5 kuanzia Desemba, limevitaka vikosi vya Israel kuacha kutekeleza hatua za vikwazo zinazozuia uwezo wa Palestina kupata huduma za kimsingi ikiwa ni pamoja na matibabu. Kwa mujibu wa rekodi za Umoja wa Mataifa, zaidi ya wafanyakazi 330 wa kutoa huduma za kiutu wameuawa huko Gaza tangu Israel ianzishe vita vyake katika maeneo hayo katika kipindi kifupi baada ya shambulio la Hamas la Oktoba 7 mwaka 2023. Na rekodi za hivi karibuni kutoka kwa Wizara ya Afya ya huko Gaza inayoratibiwa na Hamas ni kwamba watu 51 wameuawa katika eneo la Palestina katika saa 24 zilizopita na kufanya jumla ya vifo hadi wakati huu kufikia 45,936. Wizara hiyo pia imesema katika taarifa yake kwamba takriban watu 109,274 wamejeruhiwa katika zaidi ya miezi 15 ya vita kati ya Israel na Hamas vya tangu Oktoba 7 mwaka juzi.
Asante sana Sudi. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken yuko ziarani nchini Ufaransa kwa mazungumzo kuhusu hali ya Mashariki ya Kati. Kesho Blinken anatarajiwa kuelekea Italia kwa mkutano na mawaziri wa mambo ya nje wa nchi za Ulaya kujadili mustakabali wa Syria kufuatia kuangushwa kwa utawala wa Bashar al-Assad. Taarifa kamili na mwenzangu Salehe Mwanamilongo.
Antony Blinken aliwasili mapema leo mjini Paris baada ya ziara yake nchini Japani na Korea ya Kusini katika safari yake ya mwisho kama waziri wa mambo ya nje wa Marekani. Blinken anatarajiwa kukutana na mwenzio wa Ufaransa Jean-Noel Barrot kwa mazungumzo yanayoangazia Mashariki ya Kati ikiwa ni pamoja na Syria. Akiwa huko Korea ya Kusini, Antony Blinken alisema atafanya kazi hadi dakika za mwisho kabla ya kuachia wadhifa wake huo ili kufikia usitishaji mapigano huko Gaza.
We very much want to bring this over the finish line in the next 2 weeks, the time that we have remaining.
Tunataka sana kufikia hatua ya mwisho ya makubaliano ya kusitisha vita katika wiki 2 zijazo, wakati ambao umesalia, na tutafanya kazi kila dakika ya kila siku ya wiki hizo 2 kujaribu kupata hilo kutokea.
And we will work every minute of every day of those 2 weeks to try to get that to happen. If we don't get it across the finish line in the next 2 weeks, I'm confident that it will
Iwapo hatutaifikisha kwenye hatua ya makubaliano katika wiki 2 zijazo, nina imani kuwa itakamilika wakati wowote, natumai mapema zaidi.
get to completion one of those 2 weeks to try to get that to happen. If we don't get it across the finish line I'm confident that it will get to completion.
Marekani na Qatar zinaendesha juhudi za kidiplomasia ili kusuluhisha vita vya Gaza kupitia mazungumzo ambayo si ya moja kwa moja baina ya Israel na Hamas. Kesho Alhamisi, Blinken ataelekea Roma kwa mazungumzo ya pamoja na wenzie wa Italia, Ujerumani, Uingereza na Ufaransa kuhusu Syria. Baadaye Blinken ataungana na Rais Joe Biden katika ziara yake ya mwisho ya kimataifa ambapo rais huyo atakutana na Papa Francis. Wiki iliyopita waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean-Noel Barrot na mwenzake wa Ujerumani Annalena Baerbock walitembelea Damascus ikiwa ni sehemu ya juhudi za nchi za Magharibi kushirikiana na uongozi mpya wa Syria na kuhimiza utulivu baada ya vita vya kikatili vya wenyewe kwa wenyewe vilivyochangia kuibuka kwa kundi la itikadi kali la dola la Kiislamu. Vita hivyo vya zaidi ya miaka 13 nchini Syria viliibua pia mzozo wa uhamiaji ambao uliitikisa siasa za Ulaya. Serikali ya mpito huko Damascus inashinikiza kuondolewa kwa vikwazo vya kimataifa dhidi ya nchi hiyo, lakini nchi nyingi ikiwa ni pamoja na Marekani zimesema zinasubiri kuona jinsi utawala mpya utakavyotumia mamlaka yake kabla ya kuondoa vikwazo. Viongozi hao wa Syria wameongeza ishara zao za uwazi kwa jumuiya ya kimataifa. Mkuu wa diplomasia Asad al-Shaibani yuko ziarani katika nchi za Kiarabu ambayo tayari imempeleka Falme za Kiarabu na Qatar baada ya ziara ya kwanza nchini Saudi Arabia.
DW tunavuma kwa kishindo.